Kwa habari za entertainment, politics and sport, usiache kusubscribe channel yetu BM Online TV.
Kama ndio yule Diamond yule kajibeba yeye mwenyewe. Yaani wale wanamuingizia maslahi. Tunaongelea wanamuziki ambao hawaingizi chochote katika kampuni ya Wasafi. Ndio ushikaji na ushirikiano tunaotaka. Yaani unaonyesha peace and love basi kwa mtu ambaye unajua unamfanyia pasipo kutaka malipo. Lakini kumbeba Rayvanny anajua ni malipo kwake. Kuna kitu kinaingia kwenye kampuni yake. Kumbeba Zuchu kuna kitu kinaingia kwenye kampuni yake. Hatuwezi kusema kubeba huko. Umenifahamu bro? Lakini Tanzania natakiwa wasanii wapendane. Mimi naomba Tanzania tukubali hili, tusikubali, wasanii wapendane, waheshimiane, waupeane ushirikiano, mziki kila mtu awe juu, uchumi utaongezeka maradufu. Kama leo Diamond kama anakuwa analipa kodi kwenye serikali, wasanii hao waliokufa kama ni wasanii 50 na ngapi, wote wangelipa kodi, serikali ingekuwa inaingiza pesa ngapi? Alafu serikali bado inasema kwamba Diamond ni mwanamuziki bora, Diamond ni mwanamuziki namba moja, wakati huko ameshawaulia wasanii ambao wangeweza kulipa kodi, alafu kodi anailipa yeye ni kodi ndogo, ambao wale wote wangelipa kodi wote, yani ungekosa kusema nani namba moja. Wote wangekuwa wazuri, Tanzania ingekuwa nzuri, wasanii wote wangekuwa na majumba mazuri, yani hata rais wetu, viongozi wetu wangesema kweli tuna nchi ina wasanii bora, sio tuna nchi ina msanii bora. Yani kwanza hapo tupaelewe. Ni aibu kubwa nchi kujifaharisha kwamba tuna msanii bora badala ya kusema tuna wasanii bora, tuna wasanii wa bora. Ni aibu kusema nchi tuna msanii bora. Ni bora kusema tuna wasanii wa bora. Lakini napofikia hatua wasanii kutaka msaada kwa serikali, wataitana wote, kwa sababu hapo ni mambo ya maslahi. Watakuwa pamoja, tunataka nini? Tusapotiwe na serikali, tu hivi. Usapotiwe kitu nyumba zako hazisikiki, uendelee kwa sababu ushauliwa. Tengeneza kwanza kwenye mzizi, kwenye shina huko, alafu ndio serikali uone kweli wasanii sasa hivi hapa. Kwa sababu hata serikali ikiangalia unaona wasanii watatu tu. Watatoa msaada gani wakati nyinyi wenyewe mnajiweza kujisimamia? Wengine wote wamekufa, mmeshawaua. Kwa hiyo mimi nachokipenda, mimi Diamond nitampenda endapo ataonyesha ushirikiano wake mkubwa kwa wasanii wenzake. Wallahi si kwa Diamond akionyesha ushirikiano mzuri, yaani kusema na wasanii wenzake, hata kama sio kutoa pesa kuwapa, kuwatakia mema tu na wao wafanikiwe waendelee. Mimi nitampenda sana real. Yaani mimi nasimama kwenye ukweli, nitampenda. Lakini sitokuweza kukubali kumkubali msanii anayeua wasanii wengine kwa sababu ya maslahi yake yeye, na anataka wale wasanii wampigie makofi, wamuombee afanikiwe, wakati yeye hawapigii makofi na hawaombei wafanikiwe, afu niseme msanii huyu bora.
Hope tumeenjoy sana exclusive draw comment zenu. Kwa niaba ya Bongo Touch, Jicho la Uswazi, Mbengo TV na Bingo Online TV tunasema asante kwa muda wako Ostazi Juma.
Pamoja sana.
Kwa habari za entertainment, politics and sport, usiache kusubscribe channel yetu BM Online TV.